Unspoken Logic, wamama analia na kushaga meno. Oh, the behind the scene tumekuwa tukichekeshwa tu hapa hivi. Naona nimeanza tu show nikicheka lakini bana, this is a special occasion, special show na appreciate sana. Today we have a very amazing guest. Leo utaanza kujiintroduce mtu wangu. Leo pia tumekuita kwa show kwa sababu the last time ulibamba wasi.
Thanks. Thanks, thanks bro. Thanks bro. Yes.
Unajua, unajua Bible bana.
Sema rudi tena.
Tukasema rudi tena, tupe jina.
Ah, thank you. Kevin Lema is the name. Much appreciation tena kuniita bro. Nimeshukuru sana.
You're so much welcome, my brother.
Yeah.
Hapa Steve Ovosti wa mama analia na kushaga meno kila siku.
Oh my God, the intro is not Okay, I just find it out of pocket, but that's a conversation for another day.
Amazing.
Naitwa Noel, and I'm really happy to be here to contribute to the conversation today and a guest of the show from today.
Amazing from today, of course.
Karibu
Noel.
Yeah.
Sikia jina wa jamaa.
Yeah. Charles hapa kama kawaida, another episode.
Alafu hapa hivi nyuma ya mitambo, yani backstage, yani all access, Kiriro hapa hivi. Mnasikia hiyo sauti.
Amazing, amazing. Na hebu Kiriro, by the way, juu ya nini yako, juu ya profession yako. Like hawa si wote hapo hivyo having that mnakuwaga na tu radio stations zenye lazima mseme ama TV stations zenye mnakuwaga na kanini ka signature kenu kama kuuliza yani mimi naitwa Steven yani kutoka Nairobi, yani mnakuwa na hizo rada Hizo yani like lazima mko na hiyo yani.
Gani hizo? Ah, hapana.
Sana sana wase Radio Maisha. Mimi naitwa Mwanaisha Kizuga yani kutoka yani.
Oh, AKA. Sema AKA.
Hata Steve Simple bwana.
Hata Steve Simple bwana kwa hivyo. Ni kama wale ule msee alidedingi wa radio, ule alikuwa anasemanga Alikuwa anasemanga alikuwa wa radio station kitambo tukigrow.
Kwacha.
Si, ni Mambo Hotel ama?
Ah, Mambo Hata Mambo Mbotela pia anakuwa na hizo.
No, no, not Mambo.
Lakini huyu msee alikuwa na jina ya Kisapere, lakini alikuwa anaongeaga politics. Yani ni mnene, aka mnene, aka mnene mnene.
Yani.
Savi Njuguna, si unakumbuka tukigrow?
Njuguna, Yeah, definitely.
Pia alikuwa like mnakuwa tu na hamwezi kuwa tu unique.
Lakini sasa hii media ina change. Watu wana shift.
Oh, wasi wanakuwa unique.
Sasa hii ni personality yako.
Ma presenter wa Kisapere wanasemanga John Njuguna. Wako like, bro, usiseme tu John Njuguna.
Naivuta, naivuta.
Inavutwa.
Unajua cause ni media space, lazima mtu akuwe na kitu inafanya stand out. Either vibe ama intonation, so lazima hata wewe venye uko na kushaga meno.
Oh, kushaga meno.
So ni tu branding.
Oh, lakini hiyo kuvuta hivyo bana, alafu
But people are moving
Kila mtu na stingo yake.
people are moving from that. Ndio Kiriro anataka move away from hiyo. Yani, yani
Ai, hazileta-
hii ni kesi bana.
Ambia sasa hiyo dhambi.
Tuko katika Unspoken Logic.
No.
Na Kerori Mwashigide. Bana. Na otherwise mko fiti? Mko poa?
Fiti kabisa.
Thank you so much guys.
Nashukuru.
Amazing people. Yeah. So leo manze, leo tunataka jo having that wanaume bana, kuna kuwaga na kuna venye tu, women don't understand us. Na leo tumeleta a very amazing lady hapa ndo atupeleke na mtrr.
Hello.
Atupeleke ta alo.
Mtrr ni mtaratara.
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 Hebu tuambie jo, what do you think mademu tufikirianga? Tuwajibu leo. Bila uoga, bila filter. Si ndio?
Kabisa.
Wazilema.
Okay, so niwapeleke. So nimepewa a brief hapa of a couple of assumptions. So I'll read them, get a bit of your opinion, and then mi pia nikiona iko different na venye tunafikiria naweza changia.
Sasa hivyo ndo tunataka eh.
Sindio? So number one, men don't cry or show emotions.
Lema, hebu tuanzie hapo hivyo quick fast. Do you cry? Udala kila maulia.
Ati
Kwani umekaa hivyo sana?
Judge manze.
Ni yes or no?
Wacha niseme emotion part basi, juu ingine ushanijibia ni kama.
Basi.
Ah, no, see, but yeah, the emotional part, yes. I mean, crying, yes, because give and take, even if you've lost somebody. Yeah, I mean, that's you have that feature of crying. it's part of it.
So men huendaga tu mahali unalia.
In solitude.
Yeah.
Yeah.
True. Mi believe madem dem akikuona ukilia mara mbili, mara tatu, ataanza kukuona you're pussified, yeah? So basically kulia ni once in a blue moon, buda. Yani machozi yako ndio ionekane.
Kwa rare occasion.
So Ni rare occasion hadi mama anashindwa, kai, umse amelia.
Once in a decade.
Hey, Ngori, so you are not once in 3 decades, buda, you are not supposed to cry.
You don't have to show, you're not showing weakness.
What do you think, Nathan? Unalianga?
Yeah, actually hiyo part ya, acha nianze na emotional 'cause I think nishaisema before kwa show, like we are all emotional nini, human beings, na kila being akona emotion.
Emotional. Beings. True.
So we normally show them, but in a different way. And most of the time tutaki tuonyeshe mbele ya wasee, mbele ya spouses, mbele ya ladies, but we do show emotion in different ways.
Oh, nice.
Alafu pia kulia, it's rare sana tulie. Tunafaa tulie jo, lakini it's rare. Mi actually mwisho nililia nakumbuka ilikuwa ni 2012, mother kipass.
Iza iza.
Mpaka sasa sijalia tena, buda.
Walai.
Unaelewa?
Ndawambia boys wangu alilia juzi, Keriro kidogo tu. Alilia juu alienda kwa mdem. And then unajua ile mdem amekualika, amekuinvite, umeenda. Dem unajua leo lazima nisikie poa juu mdem akikuita kwako uspend night, unaona vitu zinaweza kuwa best.
Yeah.
So venye alifika huyo dem akamwambia, "I'm not ready kusikia fiti, we tujuane tu nini tukule." Wakasikia na akalala. Chali akaona zi siwezi lala hivyo. So basically what happened, huwezi mrape, sawa, huwezi jiforce kwake, na at the same time umebeg hadi umechoka. Kijana ilibidi amelia juu ndio mdema ule mtu akamwambia, "Guy, unalia?" Akamwambia, "Naumwa na blue balls." Na ni budana. Mkiona boy, mkiona ni budana, si boy, ni mbazenga. Ni vijana. Madama alimwambia, "Sawa, chukua." Akapewa ile empathy bana.
Muhimu.
Bora amepewa.
Muhimu. So kilio saa zingine ina come in handy, buda.
Ai.
Kuna njia nyingi za kumuua fisi.
Aliniambia, hadi sasa ana drive ako serious mbaya. Mi vosti ilibidi nimelia. Keriro, tuambie emotions.
Hapo hivyo naweza sema, don't hate the player, hate the game.
Hate the game bana.
So mi kwa emotion, wase ku display emotion, naweza sema we jua tu ni nani una display hizo emotion.
Oh, okay, yeah.
Siende ukilialia kwa kila msee.
Kwa kila mtu.
True. Good.
Ushakuwa vulnerable, ushalia ndani ya mat. Ah, hata iwe ni boss, ungoje tufike home ndio ulie huko hivyo. Naweza sema hivyo, but wewe ukifeel maisha imekulemea, tafuta tu mtu wa kubonga. Si lazima kuexpress. Kuexpress pia kuna njia nyingi za kuexpress.
Very nice. Question, what do you think men crying? Do you think them as sissy, or you tell us your perspective?
Mi naweza sema generally, number one, showing emotion is in itself a gendered stuff. Ni kama women are expected to be a bit more expressive with their emotions than men. But ni tu kitu ya society because nyinyi wenyewe mnafaa kuwa stoic leaders nini nini. But over time, the more tumekuwa progressive, the more we are pushing for men to express themselves, because crying is just a part of expression. Just because you're crying or not crying doesn't mean that you cannot express yourself in other ways. But shida inakwanga ka umejifungia, unafaa kulia na haulii. Shida ni una channel hiyo energy aje. So for me, I'd rather if you're overwhelmed with emotion, let it out. If it's crying, if it's talking to someone. For me, the conversation is just beyond crying because you can show other ways. Unaweza share na beshte yako, unaweza tafuta mtu wa kujiexpress. But kitu we are against as women ni ukipata mwanaume mwenye hajui kujiexpress, hajui kuexpress emotions zake, then itaku affect because either atakuwa na anger issues ndani ya nyumba ama nje. So sahii tumetoka kwa hiyo place ya kufikiria ati you are a sissy if you're crying. We are more invested in find a healthy emotional outlet.
Oh, Book lock it, Buddha.
Yeah. Hello.
Hello, hello.
Hello.
Na that is very important. Na umenibamba sana venye umesema hivyo. Although unaona kitu tu mi naweza sema, unaona hii channel, please manze, msikizeni. Si ati chali akianza kubonga hiyo, ona shida yako, umeleta hizo emotions zako hapo. Awe ni kaa tu dem au ule chali ni kaa dem. So inafikaga mahali na kudunga na kisu ama na kumwagia acid bana, unaona, na wase wajui.
Yeah, so hiyo story ya Kwanza pia, number one, men lazima wa create safe spaces for other men to express themselves. That's number one, because by the point una feel ni kawa ni sisi, ni maybe umepata, now you have to express yourself in front of a woman. Una get?
Oh, juu huwezi ambia maboys.
So before hata I get your place, we mwenyewe kwa boys mwenyewe, your other friend anaweza kucall to him akwambia, "By then I feel niko depressed sana, ebu tuongee," and you don't judge him.
True.
Yeah,
Una get? So that by the time una get,
Hello.
Look
so create safer spaces for men to express themselves so that hata akijiexpress mbele yangu, najua alipigia Chalo and it's just maybe an over expression of who he is, si ati yeye ni sisi.
True. Good. Tupige ingine hapo hivyo.
Yeah. Assumption number two: men are naturally bad communicators.
Hiyo naye ni uongo, buda. Zi, what do you think?
Debatable.
Debatable, yeah?
Debatable, right?
Yeah, debatable, yes.
Yeah. Buna Nathan, tuambie.
Unaonaje?
Men are best when it comes to communication.
Communicate. Awesome.
Okay, mi naongelea in my own way because unaweza pata maybe, let's say, let's put it in a perspective ya relationships.
Yeah.
Unaelewa? There's a way you can communicate to your spouse or someone else na akose kuelewa. Unaelewa? You can't blame it entirely. The fact that nimemake your step ya communicating, there's something wrong and I've made that, because kuna mwenye ataongea na atanyamaza.
Yeah, true.
So the fact that umemake your step ya kuongea na yeye, that's a plus.
Good.
Because sisi tunakuwaga ni it's either we communicate ama tukinyamazia, basically itakuja kukula huku sema, "I wish hata ningekuwa naisema ama ninge nini."
Ungeniambia.
So for men, me specifically and the few people I know, like, we have to put it away. We just have to communicate for things to go away.
Mi nitasema hivi, men are very good communicators. It's only that hatupewi that space ya kucommunicate with our spouses. Unapata, mi nitasema kwanza on the other side, women are very poor communicators because number one, women they want you to assume that something is going on in their minds.
Kabisa.
Unaona, kuna msee anakujanga hapa kwa hii show na anashindanga akisema kitu moja, "You are a human being, uko na mdomo, ongea, sema kitu inakusumbua." For women hatupeangi hiyo field. Utapata mdem unatry kucommunicate verbal, inaitwa notations zinaanza kubadilika juu mdem anaweza kuwa anakuambia kitu, venye anabonga, hiyo tone ameitoa ni very bad that unasema, "Acha tu ninyamaze, hata sikwambii, hata sibongei."
Inaku irritate.
Unaona? So hiyo we are very good communicators, and trust you me, mimi mama wa kwangu akakuja niambie, "Babe, nini nakusumbua?" Imagine tutakaa chini na tubonge vibaya sana. Yeah? Lakini sasa inafikaga mahali inaanza kuwa ni kaa tunashindana kufanyiana kitu, like unaona vitu kaa hizo, si ndio?
Yeah, definitely, yeah, bro. I mean, I can agree. From my perspective, actually, I'd say men, not only are we good communicators, we are also very logically good communicators. Because at the end of the day, tunaangalia the bigger perspective of everything. So naturally, you're supposed to channel the outcome of this situation.
Yeah.
So for you, you're standing in a perspective whereby you have to be very logic. Yeah, unajua, as much as emotions are play nini, we try as much as possible to be logic. So yes, if given that space, we are very good communicators.
Good.
Rory?
Kero, what do you think? Are you a good communicator?
Well, naweza sema from my understanding ya vile watu wana communicate sahii ni wasee venye walikuwa wales, venye mtoi haezi express feeling fulani, wasee wame grow up wakikuwa hivo. Like msee bado atakwambia ni juu mimi ni Scorpio, you get,
Oh, Aeroscope.
Virgo, Capricorn.
Capricorn.
ama unapata ati juu niko na daddy issues,
Aries.
Yeah.
like msee haja heal traumas zake. So inakuwa ni kama ina move from me being a communicator myself to soul searching ya msee, ye mwenyewe hajajijua, ajui kucommunicate ye personally.
Yeah.
So ikitrickle down inani affect me personally. Inakuwa ni kama nikimweleza venye mi na feel, juu yeye haelewi kuexpress feelings zake, haezi elewa kenye mimi na feel.
So you think men are good communicators? Ni ile tu hawapewi.
Ni ile tu watu wanapatana na watu wenye hawajajijua
To different. Yeah.
Oh.
kwanza. Yeah.
No, okay. What do
Juu siwezi express feelings zangu kwa mtu mwenye haezi elezea zake.
Jiperceive vizuri.
All right.
Yeah.
All right.
Hata mi naweza sema generally, when it comes to corporate setting, naona logically men thrive in how they communicate.
Yeah. I agree.
Logically. But now barrier inakuja kwa Communication within society outside of where your logic brain is required, because unajua job, it's this is what you're supposed to do, this is the outcome. But sasa ukikuja huku nje, family, spouses, children, the dynamic is
Different.
Ina change.
Ina change. Unaona, juu here it's not just about logic, it's about tapping into someone's emotions, it's about tapping into someone's experiences.
Emotions,
So men are not entirely good communicators outside of where their logic brains are required. Maybe that is what I can say. So saa zingine unajipata una argue na mama, we kwako you just see this thing as black and white, hii kitu iko hivi, but unasahau ye primarily ana lead kwa kukua emotive. So if you are tone deaf in tapping into her emotions so that you can understand what she's trying to express behind what you're hearing, then hauta communicate fiti juu you're just stuck.
Hampatani.
Una structure.
Hampatani.
Ni hii ndio kitu najaribu kusema na hii ndio the desired outcome. Ye anaweza kupeleka through a journey. This is how I feel, this is what you did, this is how it made me feel. For that reason, this is why right now I'm not agreeing with what you're doing. So sisi wote tuko complex. Maybe mimi, how maybe I can say generally women could be bad at receiving communication from men, but men could also be not so good at perceiving what women communicate Beyond what you hear.
You communicate.
Una get? So ni tu hiyo kujaribu mimi, like hata mi imebidi nianze ku rewire my brain kuona mtu akiniambia, "No, but hii kitu iko hivi," before I tap into my emotive place, najiuliza, what exactly is this person trying to say beyond what I'm hearing? And then sasa mimi namuuliza, we, beyond emotion zangu, unasikia kitu najaribu ku express?
Express.
So lazima mpatane hapo. It's not ati communicating logically is what's good or communicating emotively is what's good. Lazima we contextualize, uone kwa hii argument nini inahitajika. Maybe saa zingine mse ana jiexpress tu kuvent, huko hapo unampea solution ati, "Oh, you know, I had such a bad nini with my friend." "I si wache hiyo beshte yako." Mi like, "No, at this point I just want you to hear me vent about
So which means communication iko very complex.
It is
Sisi, I think sisi ndo tunakwanga tumeisema tu nika kufungua mdomo kuongea. But at the same time, no wonder kuna communication 101 kwa kila kwa kampo. Hiyo ni one of the courses kila mahali. Yeah, communication skills. So unapata venye huu umeisema sahii nimekam kui resonate na I think nimekuwa nikihave very bad not communication but perceiving skill, where mi unaweza kuwa unaniambia kitu and then niko like, "Hapana buda, kwani wewe ni fala nini?"
Yes.
Hujui vitu kama hizo. Na kumbe Nishajua hiyo solution, lakini kumbe wewe hutaki hiyo solution.
'Cause kwa kichwa yako isha clock.
Kuna venye unataka ni kutake through a journey. Okay, I get it now. Nimeget, majamaa, nimeget.
Hata Zaidi, Stevo, mamas ndo akuulize swali.
Kama huja get.
Huwa amechukua siku kadhaa amefikiria venye atakuuliza, afikirie venye anafaa kukujibu. Hiyo composure kwanza itafute.
Alafu itoke na ufa.
Ashinde siku mzima amekufikiria, alafu sasa hiyo kujiexpress labda ndo inakuja.
Anakuja anajiexpress uko like,
Hata actually hiyo unaona unasema ati different intonation. Actually, just to be clearly honest, they actually, they really try. At some point it's just an airing out of a frustration. That's why mpaka intonation inakuwa different.
Ufala.
But you see now, wewe perception yako already kusha ashaanza kuraise sauti manze.
Ashaanza Kunipigia kelele.
Man, unajua, So unajua you already block it out, but to her it has reached to that point where it has to be at that level when ata communicate hivyo ndio a gain attention yako.
Hata simsikii. Aone unamsikia. True.
Unaona?
Unafikiria hivyo kwa marriage?
Sasa okay, now at some point I have to I have at some point, no, at some point you, like she's saying, you have to consider now, you have to pull yourself back, put yourself in her shoes and you start to consider mbona basi anafanya hivi, because at the end of the day, unajua kaya ni chali unaona ni bomi tungeshika na mangumi, unaelewa?
Ama ni Shy,
Mi ingeishia hapo hapo. That's how we communicate. But kwa dem hiyo frustration na kushout na nini, ama maybe that's how she's trying to get your attention.
'Cause hata mimi Naturally, by the time nimefika hiyo point enye I'm raising my voice, yani nimekuambia kitu hadi nafeel ni ka hunisikii. So now I'm thinking maybe raising my voice is what will catch your
Catch your attention, yes.
But madem hapo kwa communication inakuwaga inanibamba sana kwa sababu tunakwanga mara mingi relationships huishiaga juu ya communication.
Communication.
Na nyi madem, mi nafurahia sana juu kwa hapa juu Bro, wewe umemarry, sawa? Huu ni mama mwenye mmekaa naye for a very long time. Yeah? One of the things yenye sisi tunahitaji ni, unaona, tonation yako inaweza change every single answer, every single inaitwa nini, action towards wewe. Unaweza kuja uniambia, "Hey, babe, mi ndo nasikia kukula kuku." Unaona bro, sina do, lakini chali very fast nani mtu yote tu, mi bora nipate do nimpe. Mama anaweza kuja, "We hata utununuliangi kuku kwa hii nyumba." Uko like, "Sikia igui ushang'oa." Unaona?
Kusema vile vegetables are healthy for you.
Eh, uko zile za wewe, si ni juzi tu nimekubuyia hapa hivi pasa ama nimekubuyia nini. Donation is very important. Na mi naambia, please, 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 wanawake, tafadhali angalia venye unaleta donation kwa communication.
Communication.
It's very important.
You can communicate without shouting.
You ama without being rude.
Mi na acknowledge your fact, but nasema pia it is very nuanced. 'Cause I mean, okay, kuna show ina go around and there are a lot of emerging issues zenye zime happen within that show. But at the end of the day, mi huwa nasema you can do all these things. You can do everything to pander to the male gaze. So inaitwa kupanda to the male gaze. Like, ka unataka boy akufanyie hivi, inafaa ufanye hivi. But that is just so much acting. Like, ideally we don't want to put ourselves in the place where lazima nifanye hivi ndo ufanye hivi. It doesn't have to be complex for me. Una get? Kama tu venye wewe si lazima, quote unquote, usimp ndio Nikupende.
Unipende.
You just have to be yourself. Kama nataka kuwa na wewe, nitakuwa na wewe. So mi naweza sema vitu kama hizo saa zingine ni nuance. It doesn't work all the time. Of course, because we are human beings, lazima tukuwe na respectable way. In fact, mimi hiyo ndo kitu huwa na reference. I don't reference to, oh, you know, women, this is how you're supposed to approach, because that is kitambo. Like, ukiangalia hata context za society za kitambo, males were providers, protectors. In the psych, capitalism imechange dynamic ya vitu.
Dynamic.
So it's not just about ati lazima nikuje kwako in a certain way ndo unipe kitu. Why do I have to do that? I can just confidently ask, "Babe, by the way, hey, nimeona tumekula mboga sana, situkule hii?" Respectfully. Si lazima ikue ati as a, like, kupanda tu.
Respectfully. Kuwa mwanaume, leta nyama kwa nyumba. I agree. True.
So, ni complex.
Very nice. Thank you so much. Hey, napenda umde.
Aya.
Bana jo.
Aya, number three. Men will always want to be the provider in a relationship. Hizo comments zikuwe fupi fupi juu hii najua tunaweza enda.
Tunaweza enda, wacha tukue tu, buda, unaonaje Keriro?
Mimi naweza sema juu inakupea ile security ya kwamba hii kidogo yenye nampea ndio si nyingi, kuna mwingine anaweza mpea zaidi.
True.
Inanipea ile security ya kujua kwamba angalau I have her attention, manake nisipompa kuna mwenye atampea zaidi ya ile kidogo.
Hiyo inakupea hiyo peace.
So mi acha nimpee kidogo yenye naweza, nijue niko na hiyo security ya kwamba nime play my part. Lakini tuseme ati nitulie niseme, "Ah, si ni mamazi wa kwangu amenipenda to the moon and back, tupendane tu hivyo," it will be very wrong. Pia mi nitafeel siko safe, there's something missing.
What do you think? Do you think men should be providers?
Naturally, men, that's our thing. We are naturally givers. That's okay. Once you have that setting of a family, it naturally kicks in that you want the best for your family and everything. Yes, so you'd go out of your way to do it. It also gives you that comfort. Ukiwa na dost hivyo unasikiagaje, msee?
Buda naweza guy.
Eh, msee, eh. Ati ulikuwa unataka nini? Unajua hadi unamkumbusha.
Hadi
Kuna vile unajipiga kifua,
unamkumbushanga,
hadi unamkumbusha, uelewa, yani, When you have that cash, it gives you that power.
Ile dendri. I
Yeah, you'd want to go out of your way to make your woman happy.
Real.
It's true actually, kenye umesema ni basically that's us as men. Nafaa kuwa hivyo. Despite the fact that maybe unaweza pata your spouse maybe is earning more than you, nini, lakini you have to like do that. You have to provide for your family. So
That's very true, kwa sababu even though, not even society, I think iko tu kwa DNA yetu for giving. Unapata hata mtoto mdogo watu hiyo wakicheza kalongo, they don't know about the society nini nini, lakini utasikiaga, "Mi ndio baba, wacha niende kazi." So nasikia wanasema hivyo, "Haya, wacha ni mimi naleta chakula leo," vitu kama hizo. So it's wired in us, na at the same time venye amesema inaleta peace of mind that I'm making you happy, and we are always happy to provide. Inakuwa tu ni
Okay, mimi naweza sema saa hii, hii ndio panel enye nimeona we are in 2026 and men are openly saying that they are okay Being primary providers. But let's acha ni introduce caveat. Sai tuko in a capitalist society.
Society.
Women are also Working and contributing to this household.
working.
Now the fact is, hata kama mnasema hivi, of course, do you have a friend or two who now feel like their position of provision is threatened because they have a woman who is actively contributing? Because ideally unaweza provide ndio, but unaweza pata life is happening sahi.
Challenges, challenges.
Unaweza pata work inaisha. What does that do to the family dynamic?
To be very honest, I know this one I know and I've seen that women wanakwanga, I think I don't know if it's Briffault's law ndo inakwanga ina happen where woman lazima tu, like hata in animal, wanataka tu apewe.
Itakuwa drawn to provider.
Inafika mahali dem akikubuyia kitu for a very long time ama akikupea kitu for a very long time, she will start kind of talking about it every time, unaona? Not necessarily talking, hata kubrag ama kurusha through some words kuonyesha that, unaona, kama anaweza kukwambia, "Hey, na hii trouser nilikubuyia, eh?" Unaona? Unaona hakuna venye ushaambia mama hii nguo nilikubuyia, ni very rare. Unamwambia, "Hey baby, nguo imekutoa poa." Mdema atakwambia, "Hey, nguo nilikubuyia imekaa fiti kwako. Hey babe, no bangi ile socks nilikubuyia. Hey, mimi tangu nikubuyie." Like lazima tu ina na si ati ako, na si ati anasema kwa ubaya, lakini na sisi ukituambia hivyo una feeling uchungu.
Anaisema kwa ubaya. Inakuwa emasculated or something.
Eh, juu mdema hata akijinunulia kitu, "Hey babe, mimi tangu nijibuyie ile bag." Unaona, like huwezi sema tu nilibuy bag. Eh, hiyo ndo inafanyanga hadi unapatanga hutaki hata anunue kitu kwa nyumba, like let me just do it.
So ni kama ku preserve dignity yako kama mwanaume. But mi naeza present challenge.
Okay.
'Cause sahii tunaenda place yenye a man's importance, although provision, even me, I would like my man to provide.
Of course.
But although provision is also important, na feel ni kama mwanaume hafai kutie identity yake yote kwa provision, because family dynamics, unaona, sahii tuko place yenye women are getting more chances to work and equally contribute financially to a home.
Kwa provision.
To a home.
So kama wewe una feel emasculated juu mwanaume anasema nimekubuyia, 'cause unajua we are just always proud about what we buy nini.
Of course, doing whatever, yeah.
Kuna hiyo. So kama ni mwanaume mwenye unakuwa emasculated juu mama analeta unga kwa nyumba na pia ana speak proudly, na sahii maybe uko kwa situation yenye hauwezi provide hivo, does it make you less of a man? I don't think so. But sasa hapo ndo nafeel wanaume wanaendanga on a bender. Unapata they now start being abusive to overcompensate for hiyo lack of
Hiyo masculinity.
Lakini sasa mimi niko na by the way, wewe ukianza ku provide, and as a man, kawaida sahii society ya sahii hatufai kuwa tuna complain ati I'm earning less. Wewe kama mwanaume ndo utafute more. That's the only advice can make sense in this capitalism society. Do you feel like the moment wewe utachip in, that inanirahisishia kazi yangu ya kuwa a polygamist, ya kutafuta mwanamke mwingine, manake ile kidogo ambayo napata napaswa kukuletea wewe nyumbani, then you've started chipping in kwa hii kidogo yangu. The moment I start getting probably side gigs or feel kama ndo itani fuel ku cheat.
Unaharibu buda.
Ndo conversations tunafaa kuwa
Lakini kweli mi sijaifikiria in that perspective, maybe uniambie, utuambie.
Tuambie.
But sijaifikiria ati mama juu ameleta kitu kwa hao nichukue hii yenye nilikuwa nimekaa nao nipelekee mama mwingine.
Trust me,
Sijaifikiria hivyo, but
Watoi bila kuitisha mzazi do. Mzazi pengine ametenga do yako ya shule. Wewe uitishi do ya sijui school fees, nini, vitabu.
School fees, so unaona, wacha nijibambe.
Mzae anaona, ah, mtoto amesoma, amepasa, hahitaji vitabu, acha hii pesa nikapike sherehe.
Unaona kuna mademu sema, mi siwezi lipa school fee. Ndio hiyo pesa afanyie.
Hapo unapata hata like dem anaeka investments in offshore accounts, anazieka kwa siri because anajua any form of kuonyesha
Yeah.
madharau nini.
Mtu anaanza kufeel ni kama una emasculate. So unaweza pata in certain dynamics women would rather be mysterious about their capitalist standing so that huyo mwanaume afeel bado ye ndio. Ni reality ya nini, there's just a way una feeling a bit emasculated.
Unaonaje hiyo situation?
I feel like, just to touch on your point, ina narrow down to the kind of person you are na purpose uko nayo na huyo madam.
Sorry. Yeah, true, true, true.
Yeah. Like it greatly depends on it. And then part ya hiyo provision, kuna perspective ya society yenye Mama kando analeta kila kitu kwa keja, how will other men view me as well?
Yeah.
So itakupush sana tu leo, like this is your primary role, let me stick to it.
Unajua, hebu nikuulize, mama ashaibuy kitu kwa hao, tuseme amebuy machungwa, sawa? Alafu hiyo machungwa amenunua machungwa mingi, uchukue machungwa moja ukule.
Amebuy pixie
Alafu uende kuchukua hiyo ya pili unasikianga we
Unakulaga sana.
You're not.
ati babe utamaliza hiyo machungwa. Hizi machungwa nimebuy, hata unajua hizi machungwa ni kidogo. Kula kidogo kidogo. So vitu kama hizo zinafanyanga pia a man ana feel huyu mdem rada juu umenunua hii machungwa sasa of course unafaa uko unatumia akili utamaliza haraka. Unajua saa zingine pia si upotezaga kichwa, uko like, "Hey bro, siko kwa nyumba."
Haujali pali inatoka.
Pali inatoka. Yeah, because pia mimi nikileta kwa nyumba sijali kama like utakula like mi siwezi nunua kitu alafu niseme msifanye hivyo, like for men, because we are providers, umezoea kuleta, so si issue kwako, yeah.
Because umeleta for the house.
So vitu kama hizo ndo zinakwanga zinaleta hiyo ka conflict
Makes sense.
Friction, friction, yeah.
kidogo, ka friction tu. Ni kidogo tu, na hiyo miss venye umeiongea na ukaiexplain vizuri na pia venye si tumebonga, unaona hapo kuna ka rift tu kadogo kenye kakialainiwa tunakuwa poa. Ukileta kitu, hata kama if you want to brag about hiyo nguo umeninunulia, maybe for you unaibrag siku kuniumiza roho, unasema tu, "Hey, babe, na hii trouser nilikubuyia, we inakutoanga poa."
Inakuta fiti, yeah.
Unaona, mi niko zile lazima useme ulinibuyia, na alafu sasa hiyo imekuwa ngori already, unaona?
So actually, yeah, na mi nafeel mwanaume akijiexpress hivyo ni kama unakuwa insecure, 'cause like sasa hutaki niongelelee what I am proud of.
Shida utaongea mbele ya boys wangu bana.
mbele ya watu.
Ah, of course no, hapo sensitivity.
Bana jo, ushaanza
Okay.
You have
Manase ako hapo, ushaanza kumwambia, "Hii trouser nilibuyia
Naambia na
it was a
Steve."
ulishadanganya Manase juu vile
Ni mimi nilishika mahali.
shachoma.
I agree.
Yeah.
Twende next, lakini umenibamba sana hiyo topic, ni hatari.
Oh, yeah, okay. Another one ni just a moment. Imefanyika. Yeah, men only become friends with women because they're attracted to them. Hakuna hata sijamaliza.
Absolutely.
Hakuna hata bestie bestie.
Absolutely. Ah, ah.
We baba, we nikuulize swali.
Kama huwezi be friends with your father.
I don't know, your father is around?
He was, he's late.
Oh, he was.
Yes.
Sorry about that. Your mama ako around?
Yes.
Now, ushaisikia mama ako akisema ako na bestie?
Mwanaume.
Eh.
Eh.
Alafu wewe ushaisikia we budako yuko.
Eh.
Budako ako na bestie?
Hakuna siku.
Mama. Sasa mama Juliet ni bestie wangu.
Ni best yangu. Ah, hakuna.
Wewe ushaisikia budako akisema hivyo ama madhe?
Haiwezi, haiwezi kabisa.
Wewe mama yako ako na bestie? Mbuda.
Mkoro wako ako nayo.
Mbuda mwenye ni best friend.
Ah, msupa.
Buda.
Tunasema the other.
Eh, siwezi jua.
Ako mwenye hata anamleta kwa hao, anaenda out na yeye nini, very rare.
Ah, si. Labda zile za chama.
Exactly.
But
So
Eh, kuna hizo.
kuportray venye sisi tunasema bestie,
Mm.
Si hivyo.
labda yao ni different but
Eh.
this is what happens, yeah?
wako, yeah.
Cheating can happen to every single person
Yeah.
Yes.
when you're in the right environment.
Mm.
Sawa? And I'm not saying that all the besties cheat, but the right environment. The right environment inamaanisha umsee ni beste yako, mtaenda kukunywa pamoja. Ulevi inakuwaga pia na dynamics zake za vitu venye zina happen, yeah? Same goes to mimi na ati mi sasa we ni besti wangu, yeah? You're my friend and I respect you na nimekusister zone mbaya, okay? Tumeenda sijui vacation kama wasee wa podcast, umeenda huko umepigisha bikini fiti na tumetii, ni nini ita happen? Tutagongana tu na ikuwe ni chini ya kwa nini umeniangalia hivyo?
Can never be me.
Side eye.
You know, no, I'm saying
Bombastic.
Offensive side.
Hey.
I'm not even saying me.
Really no offensive
No,
Unaona, I'm saying
side eye.
ni vile I cannot save myself from my facial expressions.
best yako.
Yeah.
Hivyo tu vile muko.
Imagine, lakini unaona bro,
Mm-hmm.
But nakuelewa.
best yako,
Unaniambia venye huwa mnafikiria.
best yako unashidiaga.
Na get.
Mimi unajua women wanapenda msee anawaprovidea.
Mm.
Mimi ni best yako 24/7, ukiwa na shida ni mimi nakupea, ukiwa nini mimi ndo nakufanyia.
Ina create dependence.
Ina create and then at the right time, ile siku nakwambia unipee, unaanza kusikia ucha, lakini unifanyia vitu mob, wacha tu nimguzishie, sini one time tu.
And then it becomes a weird
Si sabuni.
Exactly.
dynamic.
So no wonder we fear, not that we don't want to have female friends, we have them, but tunatakaga tuweke boundary
Yeah.
Boundaries.
kidogo tu, tunaweka tu ka boundary tu ile, ukikam sana juu pongi ni pongi, tutaipitisha tu, unaona, utasikia fiti tu.
Kinywero.
Sitaki kujua ni nini.
Sema utelezi.
What do you think? What do you think? Uko na bestie? Wacha nani atuambie.
Lema.
A female friend. So unajua, okay, I'd say this, it depends with also the situation, but in terms of when you're married, there are certain limitations yes, sasa and boundaries that you have to keep.
Yeah, boundaries,
So you find that even time before upatane na wife ama nini, you used to have those female friends, hata uko open, mnaweza ongea anything. She can call even any given time of the night, hata unajua. Lakini so kunaanza kuwa na limitations. She can't call you hata hiyo past A certain hour, unaona.
Saa fulani.
Another thing is now, because of that aspect, and also women are protective. Unajua, Very protective.
Very true. Territorial.
So you can't be able now to have that conversation, some engagement anymore. So unapata unaanza Unaanza clash, eh.
Clash na wife.
So hata naturally unaanza tu kulimit certain communications na angles na communications, yes.
communications, conversations. Ah, amazing. Eh, hapo umeongea like a true gentleman. Mi nimeshout Liza.
Hiyo topic ni sensitive, lakini si sana.
Usisafishe, buda.
'Cause ni kitu ina happen, buda. Mi nilikuwa na best, lakini si best best, lakini just a friend, si ndio?
Like just a close.
Yeah, so huwezi kuwa tu hata kuwa tu na, like, you have male friends, those male friends wataka kushu, unaelewa? Like wewe kuna mabesti aje tu maboys peke yake, hata best yako.
Bana, rada.
So it's basically hapo ndo boundaries, vile umesema, boundaries, they have to play key.
True.
If you're single it's different, but ukiwa uko na mama nini, like you have to now yes, she's still your friend, but now naangalia mali boundaries nafikia.
Boundaries.
Swali haikuwa ati
In fact wameconfirm, wamesema hawa hakuna cha bestie bestie.
Juu ilikuwa ni lazima akuwe attracted kwa
So they've confirmed.
So unanga beste mwenye si attractive, uko attracted to?
Nimesema kitu moja, nimesema si ati hatuwezi kuwa na mabeste, sawa, female friend. Nimesema tunaweza kuwa na female friend, lakini hiyo friendship inafaa ikuwe na boundary.
Boundaries.
Like a boundary. Unajua venye mi ni beste yako, siwezi kuwa venye mi ni beste yako, we mwanaume, siwezi kuwa na the same friendship na wewe, unaona? Naweza kuwa na beste yako hadi nikuambia vitu zingine zenye ni very sensitive, na kuna vitu siwezi mwambia, na kuna time naweza anza kumwambia, leo hizo tai zako nini nini, wewe siwezi kuambia, unaona?
Jaribu.
Go.
Utanyangori, halo halo.
Hello. So like friend, lazima sisi wote wanaume wote wako na mabeste madem, lakini si ati hiyo bestie bestie kabisa, ni kuna ka boundary tu.
So kuna wenye uko nao wenye hauko attracted to?
Eh, wako lakini Yeah.
But I'm curious. I'm curious. What first drew you to this friendship? Is it like maybe umeniona leo kasema, nataka kuwa beshte ya huyu dem, ama huyu dem anakaa fiti, nataka kumjua, and then maybe unakuja una realize hakuna venye, so now they become a friend.
Unakuwa friend.
Like, what's that first instinct? Is it first instinct, I want to be your friend, or first instinct, you look cute, I'd like to know you?
To be very honest,
Hiyo swali.
Hiyo swali ni poa, na hiyo swali ni fiti.
Venye tu Bien alisema.
By the way, ni vile nilisema bestie, bestie
sawa.
Venye Bien alisema, I've never had a type, mi ni vibe ni bamba. Lazima ukuwe na vibe, personality, urembo. Ndio.
Kwa nini urembo? Kwa nini unataka best yako kwa mrembo?
Siwezi piga na picha na yeye na ukae poa.
Ah,
We.
Huyu kijana huyu. Ah, sawa, which is your perspective?
Siwezi piga picha na yeye kama ukae poa. Kama mimi mwenyewe sijipigangi picha sana.
Juu, very nice.
Na diglo.
No, okay.
Una diglo.
Unajua hata naweza semaje in terms of your female friend, eh? It's let's not also sexualize ati kila saa man, ati whenever a man sees a lady ati ilikuwa ni because ni cute ama nini.
Why
No, we also come from a different angle. Udem anaweza kuwa ni tomboy, niseme, "Hey, by the way, udem, hey, unajua as in, Okay,
Na kasi tomboy. Me, I'm dying on that hill.
Dem.
If you're speaking in that perspective, yes, hata sisi naturally as men that we can appreciate beauty, sikatai, we do appreciate that beauty factor. But so am I going to speak in terms of if I'm married ama nikiwa in a singularity form?
No, venye uko.
Sahi tu venye uko.
Like,
Yeah.
Married.
let's not make it about marriage or not marriage.
Okay.
As you are.
Okay, yes, I can say for a fact I'd appreciate beauty. That's a fact. And charismatic personality iko aje, unajua, intellectual capacity yake yako aje.
Iko aje.
There is so many dynamics to it, si ati ni beauty peke yake.
Peke yake.
Yeah.
Just to add on that dynamic, pia kuna ile you'd want to know how women think through your best yako dem.
So unakuwa na beste, ukipata udem unasema udem anaweza niambia vya madem wengine wako, acha kwa beste yako.
There's some things in the basics mingi anaweza kushow by the si tunakuwa ifanya hivi, yo, that's a red flag. Oh, by the you learn as well.
Me, I think ubeste inaingilia hivi na our daily routine and our daily setting, yeah.
Learn, yeah.
So mi nikikaa na wewe daily ama nikikuwa kwa ofisi moja, tunakuja tu tuna click by the way tuna work ama the way tunakuanga tunabonga, tunakuja tu tunakuwa mabeste, unapata hiyo beste inaenda hadi so on our daily social activities. Hapo unakuja unaangukia mabeste same tu na venye tunaangukiaga men. Na pia at the same time unaweza kuwa umepata uko tu kwa harakati zako, maybe kwa mat nini, mona mdem mrembo, uko like, "God damn, huyu mdem lazima nimkatie." Unaenda kumkatia hivi, anakuambia venye ako na mangori mob, unasema wacha tu nikusista zone.
But pia nilikuwa nafikiria angle ingine wewe ungeiangalia, especially na career yako. Kuna wasee tuna align nao juu ya networks.
Good.
Unaweza get mdem, upate shughuli yenye unafanyanga, kumbe yeye ndo spearhead wa nini.
Kwa nini, yeah.
Sasa si lazima tu pia hiyo sasa utengeneze network.
Ubeste.
Ingine unapata inakuwa sasa ni ubeste kwa sababu vitu zingine mtaongea before zifike kwa email.
True.
Unapata tu mzee tu mko phone tu.
Mko tu, hiyo networking.
Na Na bidi umejialign. Na tulikuwa tunaongea na Steve, tunasema sahii hata tukiobserve vitu zenye tunado, wasee wengi wenye wako na say ni mademu. Sasa hii inakuwa sasa ni inevitable.
Lazima tu ukuwe beste yake.
Mademu, lazima hang out na mademu
Ndo win.
Mi naweza sema hii imekuwa question fiti because then ina demystify hiyo assumptions tuko nayo. Because sisi, first of all, unajua we have been conditioned to think that the only reason a man would want my attention or want me is because of that initial attraction. So ni fiti ati tumeevolve to a place yenye tunasema, of course we are all visual beings. I don't agree when they say that it's only men who are visual beings. Even I am a visual being. Mi kuna venye naweza kuangalia tu hivi kwa kona, nione unakuja kuniongelesha niseme, "Oh," because first impression.
Una cover haraka.
Eh,
Juu hapo kuingia box ni one time.
Narudi. No, I don't mean it that way.
Oh, of course.
You're in a safe space.
Juu bado una cover.
Mi no, Nasema kuna venye unaweza kaa na ikue off putting nijitoe.
You have to sneak that.
Una get, like, we are all visual creatures, just the same way hata wewe, it's not ati nikikuona ati the first thing I'm thinking is that sexualizing.
Of course, of course.
It's just, oh, you look good enough for me to talk to, and it could be how you look, how you dress, how you speak, your energy, venye umesema, like vibe. So I think all of us think about friendship the same way.
Very nice.
I think
Kwanza hata sijui ni clock it ama nini, juu amesema pia beauty, unajua mademu warembo wengi ndo wanakuwa na mabest. Unajua hivyo venye amesema anaweza kuangalia hivyo ame buda. Kwa mapua bana, Kama.
Ufit kwa hii phone book. Ufit kwa phone book, bwana.
And I really love this lady. Kuna venye anaiweka tu ukweli venye iko.
Vile iko, eh.
Juu buda ushaona mdem jo, mdem ako vibe, mdem anabonga fiti, mdem ako like anakuchapia, ako na vitu mingi anajua. Lakini hiyo sura uko like, hey, zi. Bana hii iwezi.
It
Anakukona But,
but ni ukweli. It hurts, but ni ukweli. Niambie kama tunafaa kufanya mwisho juu nafeel tumekuwa hapa.
Kitu fanya ingine.
Aya, ingine ni men only think about sex.
Ay, hapana.
Hiyo acha tu, hiyo imekwanga a decades old conversation, na feel ni kama tuko 2026, inafaa iishe sasa.
Iishe, si ndio?
Hiyo si ukweli. Hata acha nianze si ukweli.
Ni si ukweli, hata wewe mwenyewe unaona si ukweli.
Kweli bana. Hey, that's just a by the way.
Manze.
Come on. We are busy building empires.
Not that you don't enjoy thinking about it or wanting it, but it's not what you think about all the time.
About it, Not. What do you think?
Lemo, unaonaje?
Lemo, unafikirianga sekete 24/7?
Aye, man. We are busy also hustling and doing other things. Unaelewa? We are busy building empires. Yeah. So yeah, I mean, part of us being men is you have to be out there doing something. Unajua, so yeah, it's not conformed to just sex, sex only and everything. Yeah.
And I agree kabisa. Saa zingine unaona kuna matime madem they are really sexualizing stuff in so many departments. Like one of them, mi nitakupea example, gym. Pause hapo, ngojea, pause, hold kwanza before tuendelee na show. Subscribe hapo, mtu wangu, tell a friend to tell a friend, tukiendelea na show. So ukiangalia gym, Ilikuwa kitambo ilikuwa tu ni very normal where mademu atakuja wa workout, machali wana workout, kila mtu anakaa vizuri, wase wanaenda zao.
Working out.
Bro, sai gym mademu watavaa thong, yeah, mdem atavaa short ingine na you are not supposed to look at her, yeah. Now you are not supposed to kind of, unajua wewe ni mwanaume, lazima na uko gym lazima uangalie angalie mahali Macho ina
Macho yana pazia.
Macho yana pazia.
Na sasa hizo ana squat tu kwa
Kwanza siku hizi kuna short ingine wanavaanga, hiyo short iko na kakamba fulani hapa katikati.
Imekata kudu.
You've been attending.
Buda imevutwa like bumps ziko ndio hii na hii, buda unaiona live. Aya, mdem amevaa trao short imefika hapa, ameivuta, alafu najua ni short hii ni hii tight. Buda imevutwa.
Haipumui.
Kinembe inakwambia tu, inakwambia iko nene.
Kinyere
Hai.
Halo, halo.
Hello. So you are told you are not supposed to sexualize that. Unaambiwa hebu kuwa man na usiangalie na usifanye nini. But you are seeing it, bro, ndio hii. Hebu imagine sasa gym tungekuwa tunatembea na madicks. Like umevaa short alafu iko na imevalishwa kisocks ka kisocks hivi, kidiki na kinaenda tu kikirukaruka. Haiko nje lakini inakanika iko na nikanika kikondiko hivi.
Kuna boshori.
Na ikue wewe usiangalie, kwa nini unaangalia? Na sasa inagonga tu kila mahali.
Naturally a woman's body and a curvature, it's unajua like hata man akitembea amefungua shati, it's not that ati Sexualizing as opposed to a woman's body iko the curvature and everything.
Sexualizing.
I mean, it's just shouting. So that conversation actually nilikuwa na, I was having it with a friend and nikumbuka tukiongea anasema hata sahi toka tu hapo utembee just hata kwa the nearest town, look at how men, mwanaume amevaa na venye dem amevaa. Like hiyo venye unasema hiyo aspect ya venye dem siku hizo wanavaa, it's revealing.
Provoking.
Yeah, it's, I mean, morning, hata umesema gym peke yake, morning jogs and nini, these runs zenye zimekuwa marathons na nini, like that's the usual norm sahi.
Na sasa unasema we are not supposed to be, your question imeuliza vizuri, we are not supposed to be, are we always thinking about sex?
Sex.
We don't think about sex, lakini sasa ukiona kitu kama hiyo utaanza tu kufikiria na nitaanza kukusumbua, nikikusumbua, huyu mwanaume he's creepy nini in all of, out of, na, not that ati women wafai kuvaa venye wanajisikia.
So, yes.
It's okay, it's fine, but at the same time ushanieka kwa hiyo space.
As a woman, when you do that, you're also creating a wrong impression, because unajua what is your target, aim, target ama yes, you might be unafanya for gym purposes and everything, but you see now that revealing factor, it attracts and definitely it's going to attract the wrong
mindset.
Mindset. Yeah.
Ndio, what do you think?
So mimi niko na a bit of a complex take. Number one, because of venye tumeprogress kama society, just as a disclaimer, because sometimes it's in these conversations that the other gender takes things out of context and now it becomes a you wanted it situation. And I want us to be very sensitive about create your perception. It doesn't matter, my take, it doesn't matter what a woman wears. At the end of the day, body autonomy is a thing.
Of course.
Unaona? It doesn't mean naweza control venye unafikiria. Just the same way we ukikam na short gym na hizo mamuscles zako una sweat hivi umejipaka mafuta. Do you know, and nilikuwa nimesema sitasema hivi, but do you know the woman's sexual system has more nerve cells and endings than women, than men.
Than men, yes.
This means, number one, unlike men's assumptions, women actually have a high libido too. Number two, if we want to, we can also start sexualizing you. Ni vile tu society imesexualize the woman's body and anatomy more than mwanaume. Na ni kitu yenye tumekuwa tukiona over the years and over the years. Your fathers have done it, your grandfathers have done it, you are doing it, other men will do it. Natural phenomena. Do I agree that wanawake wanafaa kujiexpress venye wanataka? Yes. Do I also agree that hiyo pia ni detrimental? Just as venye tunajiexpress, hatuwezi control venye watu wanaperceive venye tunajiexpress.
Very good.
Hiyo pia ni ukweli. Two things can correlate.
True. Correlate. Yeah.
Number one, however you wear creates perceptions around you, how people communicate with you, how people perceive you. Watu wavae kitu wanataka, yes, but when it attracts the wrong attention and whatnot, pia ni wrong.
Yeah, I understand that.
But on the same way, with that autonomy, individuality, understanding of women's independence in how they dress and how they express themselves, you as a quote-unquote witness or consumer to whatever is happening around how women express themselves, Whatever you do with your eyes, sawa.
That is
As long as that is it. Don't do anything else. Don't say it is how you wore that made me do this. Because even me, remember, I'm a sexual being. Hata mi naweza kuona hivyo kwa juu umekuja Na nikurukie.
Nikurukie.
Imagine if you are living in such a society. And I feel like because of wanawake wamekuwa sexualized sana, so ni kama imecondition men kufikiria, oh, sasa sisi tumeambiwa nyinyi ndo mnatu arouse, so for that reason us we will react to how you feel.
Imeanza
It's just that women, we have also restrained ourselves in how we feel, because it's you guys who have been conditioned to be a bit more responsive to the sex of a woman.
And it's I mean, for me, I feel like it's a natural instinct, phenomenal yenye na feeling like machali utaendea tu mdem, umeona anakaa vizuri, utamwendea ni aje unakaa vizuri, goddamn, ama mspank ama nini, if you cannot control your reflex. Yeah, hakuna hilo mnyama mwenye kama a woman hawezi kuja kwangu kwa sababu ataogopa maybe mi naweza mpiga, naweza mwaibisha, naweza fanya nini. But for men, we don't even fear hiyo uoga ya kuaibishwa.
So unaona hiyo kitu ina confirm ni hiyo social conditioning, even beyond natural instinct. And I feel like a lot of things that men wana perceive ni natural instinct ni conditioning. Trust me, kama wanawake tungekuwa raised kufikiria sisi we can approach men, we can tell them we like them, we can fondle you, tungekuwa tunafanya hivyo.
Saizi inafanyika vibaya sana.
Okay.
Not openly.
Lakini not openly.
Only women with guts, honestly. Tukue tu Mimi generally siwezi fanya hivyo.
I agree. Wallahi billahi.
Sina hiyo
Uone tu Alejandro.
But just to ask you, because we've asked a genuine question, like umesema dad used to do it, grandfather used to do it. So not that I'm against the current women's transition in terms of attires and everything, but we una feel vile kukako alikuwa anavaa ama babako alikuwa anavaa, wewe ume transition?
Sija transition. Mimi naona tu na venye walikuwa
No, it's just a genuine question I'm asking.
Mi naweza sema mme transition.
Walai.
Jeans are getting tighter. Watu wana muscles.
Ai, wapi? Wewe mwana Keriro. Wewe mwana Keriro.
Okay, that's okay.
Watu wanatuonyesha muscles. Wacha nikwambie,
No.
Amevaa
No, I mean, let me be genuine about it. Because yeah, actually, I'm just being genuine about it.
Hata by the way, I'm being genuine. Unajua wazazi wenyewe walikuwa wanavaa kaftans.
Like No, nakumbuka flares, kulikuwa na flares, kulikuwa na flare.
Walikuwa wanavaa tight.
Hata hiyo unasema ati walikuwa wanavaa ati muscle shirts.
Walikuwa wanavaa
Walikuwa wanavaa muscle shirts pia.
muscle shirts.
Yeah, unaona walikuwa wanafungua.
Zilikuwa.
So yeah, I mean, honestly speaking, the rate at which the women's attires have transitioned, it's on a different scale. And not that I'm against ama nini, yeah, you guys can express yourselves, but I'm just saying that if ningekuwa na grow up nikiona madhe ama vitu kaa hizo zikifanyika, unajua, like that would have been a different phenomenon, unajua, like now this different era we are seeing this, and for these new kids, yeah, unajua for the new children they have to accept that this is, unajua, sasa mpaka siku hiyo wanapata booty shorts na nini, it's a new, yeah, it's a thing and everything, unajua.
Tunashindwa hata
And then tena it also starts me kitu repercussion yenye inanibo kabisa ni unaona sasa watoto pia wameanza kuwa sexualized.
Watoto, that is where I'm going.
Hiyo sasa ndio my biggest
Because hata sasa mtoto anavalishwa hiyo booty short na ndogo na nini, unaona?
Alafu unapata mtu online kwa comment section anasema, "Eh, hiyo short imetoa mtoto." Pedophile, man.
Pedophile.
That's fucked up. Unajua, actually umenikumbusha, unakumbuka hii time ya My Dress My Choice?
Yeah.
Because some time back a lot of shit used to happen.
True.
Alafu it all narrows down to, listen, where if you're a man, we jua if you unapenda dem, have the courage to approach. Na two things that happen: either akubali ama akatae.
Reject.
Alafu unapata vile umesema, comment section, we have a lot of bullshit
Or worse.
Oh my God.
yenye inaendelea pale, 'cause unapata people just validate the wrong doings that are happening.
But at the same time, tukimalizia, having that time pia imesonga songa, hiyo dressing, maybe siku moja tutakuita na tutaita other women to have that discussion, yeah, which najua definitely we can't win.
You won't win.
We will never win.
It's not even a, yeah.
It's not even something that we can talk about it.
Yeah, it's not,
But at the same time, women need to understand that hapa nje kuna machizi, okay? Hapa nje kuna wase wenye wako too fucked up in so many different ways, yeah. So venye wewe unajibeba na venye umeamua kuvalisha mtoto wako, get to understand that hapa nje kuna wase wako na ufala. Now be careful venye pia unajiperceive hapo nje, yeah. Not necessarily hata kuvaa peke yake, hata venye unaenda na wasee out, unaenda na huyu msee out, umjui, haujaimuona, hauja nini, yeah. Precautions saa zingine inakuwa ni key in a way. Si ati kuvaa hiyo short na kapo na kasupu ni nini, pia unaivaa wapi, like unajua juu kila mtu wase wako broken hapa nje. Kuna msee mwenye mzee Hata wewe unajua, hata nyinyi wote mnajua. Hata Sarit kulikuwa na mjamaa kazi yake ilikuwa ni kukaa hapo kwa gari na kujiwanga. Anajipiga punyeto saa hizo wasee wakipita anajiwanga. Like atakaa hapo tu kwa gari, kazi yake hiyo ndo kazi yake. Kama ushaikuwa kwa traffic, manze uko kwa matatu hivi msee ametoa njwanga nje, anajiwanga kwa gari, umekaa hivi unaangalia kwa rada buda na ako kwa gari, ya, anajipiga punyeto hapo vibaya sana.
Sex offenders are.
Like wako na ni wengi. We just need to be very careful. Na hatuwezi, we can't do anything about it.
Mi naweza sema, just to, as we close, hapo kwa dressing and autonomy, number one, it is every human being's responsibility to respect the autonomy of another human being.
True.
Hawezi ona wewe ndio unaafektiwa sana na venye huyu mtu anajiexpress that you decide to do something against them. That in itself is wrong. And for me, hiyo ndio conversation nataka wanaume have among themselves. As much as also, even us as women, it's not that all of us are okay with nudity, because now there's the place of society preservation. Like, you can express yourself, but now if it's changing the moral fabric of society, ina affect. Juu sasa sahi watoto wameanza kuwa predated upon. Unapata there are so many cases, and it's not because of what they wear, it's because of what society now finds allowable, such that now mtoto ama teenager ameacha kuonekana kama teenager.
Teenager anymore.
Una get? So kuna hiyo place ya autonomy, self-respect.
True, true.
Number two, the place of men, because as much as we know like sex offending affects both genders, primarily men are the predators.
Okay.
So that is the truth. That one you can agree. Men are the primary. Hapo tusi complicate, si ndio? Statistics. Oh, ni ukweli.
Statistics
Statistics zimenini. So for that reason, for that reason, please, among your conversations, ukiona kuna best yako anasema, "Eh, huyu dem amevaa hivi, anani invite nimfanyie hivi," Hiyo ni kesi.
Venye tuna roast Hiyo ni kesi.
But even us as women, sasa tunajiambia, of course it's okay to nini yourself, but you're also cognizant of we are not entirely living in a safe society. Ideally, we would want to live in a society where my body is not sexualized because of my curves, or a man can compliment me without feeling like they've sexually assaulted me. All of us would like to ideally live in that society. But kila mtu aplay part yake. Mimi naweza jiexpress, but
Ujipreserve.
Nijipreserve. We pia unaweza ona, don't do anything about it.
Don't do anything. Amazing. Tumalizia, nataka tumalizie ukimalizia na hiyo yako, na at the same time utuambie ni nini una feelingi women out there need to understand about us yenye maybe hawajui.
Yeah, actually, Actually, to unajua the question itself, mi na Kerero hatujajibu.
Oh,
Yeah, so just to answer it, unapata the question was what we nini?
Yeah, like men sexualizing
What we all we think is sex.
Men think about sex.
I feel like men, we have a lot.
Yeah, okay.
The society is demanding a lot from us that if kama hiyo sex ingekuwa inalipa hizi vitu zote, that's what we'll be thinking about.
Imagine.
So it's just by the way, don't think about it.
Good job. Yeah. Amazing. What do Keriro, tuambie.
What do I think about women?
Men being that tunambao 24/7.
Okay. Umefanya hiyo swali imekuwa ngumu.
Imekuwa
Like tunashindia tu tumefikiria sex 24/7.
Well, naweza sema watu tu wajijue. Najua hiyo saka msee ananyonga in public. Hiyo hata tuwezi sema ni addiction, hiyo tu ni kuchanganyikiwa na maisha manze. Kwa hata na priorities, nyonga in private. You get?
Okay.
Na men not necessarily ati wako hivo very hyper or something. Naweza sema it comes with age, na naweza sema kama ni msee mdogo, yes, unaruhusiwa ku explore, but ujue limits zako, ujue penye rights zako zinaishia, ndo za mwingine zinaanzia.
Zinaanzia. Very nice. Amazing.
That's good.
Hiyo topic ilikuwa ni very long. At the same time tutaendelea na zingine. Thank you so much for those questions and whatnot. Kitu mi nataka kumalizia nikisema ni we are like men are just any other human being. Ukiongea na sisi uta get ku understand tuko na weak points na at the same time tuko na strong points, yeah. So hakuna kitu unique sana na sisi. It's only that We need to sit down and understand each other and coexist with each other. So, and with no further ado, tumalizie leo show. Hata sisemi wa mwanalia.
Hey, thank you so much for having me here. Me by the way, nime learned so much. Na nime feel ni kama nimekuwa, this is an all male panel, na nime feel very heard, understood, na mi pia nime empathize na nime understand.
Amazing. Nice.
Kuna conversation singeweza kuwa nazo.
Amazing.
Na hii podcast imeni stretch hadi leo nasema he, kumbe nakuanga na opinions.
Ni mimi nimebonga. Nice.
So thank you so much for having me and looking forward to more.
Amazing.
You're welcome, man.
Amazing.
Thank you, and you're so much welcome. Manze utakuwa na kamara mob. Tumalizie juu ambia.
You're officially a friend of the show.
Yeah.
Yeah, true, manze.
Okay.
Otherwise, Unspoken Logic, wamama wanalia na kushaga meno. Wase waingie pale YouTube manze, buy me coffee, na kuna wengine wamechangamka kiasi, people are buying us coffee and all that. Follow the social media platforms, cheza kama wewe, interactiveness, and that's it, man.
Peace.
Peace.
Yo.
Peace out.